Mama mzazi wa Diamond Platnumz maarufu kama Mama Dangote ameibua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana posti sana vitu vyake, hususan mafanikio ambayo amekuwa akiyapata. Sasa ameposti moja kati ya clip ambayo anaonekana yuko huko nje, nchi za nje, akiendelea kuenjoy life na vitu kama hivi hapo, au sio? Tunafahamu Mama Dangote ni mtu wa kutoka toka sana, akienda kufuata bidhaa zake na vitu kama hivi hapo. Sasa kuna baadhi ya comment za watu of course zimeweza kuzua mjadala kidogo kwamba Mama Dangote sasa hivi amekuwa ni mtu wa kujimwamba fai, yani ana ulimbukeni fulani hivi. Sasa hii comment ya kwamba mama sasa hivi umekuwa limbukeni, of course imeweza kumkera Mama Dangote na kuandika au na kumjibu huyu shabiki ambaye of course aliweza kusema hivyo, na akasema hivi: sio ulimbukeni, haya yamekuwa maisha yangu, na nyinyi mkizipata mtanizidi na mtauzidi hata huo ulimbukeni. Au sio? Yani kwamba na wao wakizipata hizi pesa of course watamzidi yeye huo ulimbukeni. Kwa hiyo yamekuwa ni maisha yake. Of course tumeona mara kadhaa amekuwa akiposti, tuliona mara ya mwisho aliposti video clip akiwa amekwenda kutembelea finish ya nyumba yake ambayo akuweka location iko wapi, ila ni bonge moja la mjengo zuri sana, hatujui ni la biashara, nyumba ya kupangisha au ni nyumba yake ya kuishi. Tunafahamu sasa hivi anakaa kwenye nyumba aliyojengewa na mwanae Diamond Platnumz kule Madale, ambapo of course hata familia wamekuwa wakienda kule. Esma Platnumz mara nyingi tunamuona yupo kule kwa mama yake na vitu kama hivi hapo. Sasa wengine wamekuwa wakimsupport na kuna wengine wanasema kwamba ni jambo zuri sana kwa sasa hivi yeye kusherehekea matunda ya mwanae kwa sababu ameshafanya kila kitu mwanae. Kwa hiyo kama mwanao ana hela na wewe umebahatika kuingia kwenye hiyo cheni, basi acha uendelee kusherehekea na vitu kama hivi yako. So hata hivyo wamekuwa na maswali mengi tu kwamba kwa nini ulikuwa uzifanyi hizi mwanzoni. Lakini wengine wanasema kwamba yeye mwenyewe pia alivyojibu hapa anakuambia kwamba mwanzo alikuwa sio maisha yake, ila sasa hivi ndo maisha yake. Kwa hiyo sio shida zake tena kufanya hivi ambavyo amekuwa akivifanya. Je, sasa mimi nakuacha na swali hapa. Je, unakubaliana na Mama Dangote kwamba watu wengi wakipata fedha unaweza ukaishi maisha ambayo wengine wanaweza kuita ulimbukeni, au sio? Yani unaweza ukapata fedha alafu ukaishi maisha ambayo watu wengine watakuita huyu ulimbukeni na vitu kama hivi hapo. So kama unakubaliana na Mama Dangote, dondosha comment yako hapo alafu tukae sawa.